Nabii Shija TV.
Jifunze mwanangu kitu kimoja. Haleluya. Kila leo nyenyekea. Kila leo tii. Ndio maana Mungu akasema katika maandiko yameandikwa hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Maandiko yameandikwa hivi: nitengenezee madhabahu ya udongo, hapo ndipo nitakutetea, hapo ndipo nitaleta mambo makubwa, na sadaka yangu uiweke hapo, na mambo yote mazuri yaweke hapo. Yapo mambo mengi utasoma hapo, ila akasema kwamba tena maandiko yakaandikwa hivi: usinitengenezee madhabahu ya mawe ya kuchonga, hapo utajitia unajisi mwenyewe. Unaona mawe, maana hata msingi tunapojenga kuna mawe mengine mpaka ulipige, utafute sura ya kuendana na msingi, lipate ramani. Sasa kumbe, lakini udongo, kwa nini Mungu alisema hivyo? Udongo wenyewe unakubalika na ule udongo unalishika na ile jiwe. Hata kama jiwe limekuja namna gani halichezi likishawekwa na udongo. Kwenye nyumba unaweka hata tofali halitayumba. Unanipata vizuri? Ndio maana Mungu kwa nini alisema hivyo? Kwa nini? Unatakiwa wewe unyenyekee na kutii. Huwezi ukashindana naye mkuu wako. Sasa kama tunaona hata mpango tu, hata serikali hivi, huwezi kushindana hata na mkuu wa mkoa, huwezi kushindana na mkuu wa wilaya, huwezi kushindana hata na rais. Mimi hapa siwezi kushindana na baba yangu Bendera. Ametoa agizo hivi, mimi niende hivi. Hapana, atanishusha, mamlaka nayo. Nitafanya hata mambo yote, hata kwa wale wote ambao wamenitangulia. Emmanuel. Ndio maana nanyenyekea hata wachungaji wote. Ninaposikia mchungaji kwamba huyu ni mchungaji aliyekwisha kuanza, amehubiri kazi ya Mungu muda mwingi, naweka heshima kwake. Kuna mengi ya kujifunza hapa. Siangalii tu wa kwangu. Nikishasikia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, nashuka. Maana najua Mungu amefanya mapatano naye, amemuinua kwa viwango vyake. Emmanuel. Ndio maana Mungu akasema kwamba nitengenezee madhabahu yangu ya udongo, maana udongo utautengeneza unavyotaka. Ndio maana watu wanabarikiwa na kuinuliwa. Maana amejishusha, kila analoambiwa anafanya, kila analoambiwa ndio udongo, hajiinui. Ninaona kwa Baba Bendera kule wapo watu walioinuliwa, hata wale viongozi wameinuliwa mapema, hawana chochote, lakini leo ni matajiri wakubwa.
Usiache kusubscribe Nabii Shija TV.